Gani tuseme unajutia au kitu gani umekosea?
Kumwamini, nilimwamini sana. Yaani nilimwamini to the extent, yaani mpaka kiasi kwamba nilikuwa hata kama nikisikia kitu amefanya nilikuwa siwezi kukubali until nimekuja kushuhudia. Nilimwamini sana.
Ni nani alieleza fulani sasa hivi yuko na fulani? Kwako alikuwa ni mwema au alikuwa sio mwema?
Hapana, hakuna mtu alionieleza.
Uligunduaje sasa?
Mimi nilimgundua yeye. Nilimgundua yeye na ushahidi nikawa nao kupitia simu yake mwenyewe na kupitia mtu alikuwa na date naye, kwa sababu alikuwa anakaa kwenye ofisi yangu. Nilikuwa na saluni, nilikuambia saluni yangu ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo ilikuwa inahitajika mtu wa kulala. Nilipataga mtu wa kulala, lakini baadaye akawa ameondoka. Kwa hiyo ilikuwa tu inakaa hivyo hivyo, asubuhi naingia ofisini, usiku tunafunga. Which tulikuwa tunafanya sometimes.
Lakini kweli watu wa saluni wanakuwaga wakorofi sana. Hebu nithibitishie hilo kabla tuendelee na mazungumzo.
Watu wa saluni wanakuwa wakorofi
Yaani wahuni ni watu ambao wana mitandao mingi sana.
kwa sababu labda ile mizunguko ile ya kukutana na watu, kwa sababu unakutana na watu na jamii yote, unakutana na jamii yote,
Sasa wewe unaweza ukanieleza vizuri zaidi kwa sababu wewe umefanya hiyo kazi, kunithibitishia au kunielimisha juu ya jambo hilo.
yeah, unakutana na watu wengi, unakutana na watu wengi. Kwa mfano kama mimi saluni yangu ilikuwa pale Tabata. Tabata ni mji ambao una watu wengi. Ehe. Kwa hiyo unakutana na watu wengi. Yaani unakutana muda mwingine ni kadada, ni dada mdogo, lakini akija saluni anaongea story nyingi. And ukiwa saluni unamsikiliza kila mtu na una support kile anachokizungumza, usimdisappoint. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu vingi vinakuwa vinaendelea. Unakuta muda mwingine labda kwa kama saluni kwangu walikuwa wanakujaga hadi wakaka ambao ni mashoga. Walikuwa wanakuja wanamfuata rafiki yao mmoja anaitwa Ibra, ashakuwa marehemu. Alikuwa naye ni mwenzao, lakini yeye alikuwa hajionyeshi. Kwa hiyo baadaye ndo nikaja nikajua kwa kupitia simu yake. Kuna mtu alikuwa anakuja pale, alikuwa na date naye. Huyo mtu alikuwa anakuja pale ndo anamuita yule mfanyakazi wangu Ibra mume wake. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi sana, akajaga na huyo rafiki yake ambaye alikuwa ni mume wangu, ndo alikuja kuwa analala pale. Yule mtu kumbe ndo alikuwa na date naye, ambaye alimwahidi atamtengenezea maisha. Kwa hiyo akawa amemwamini na yeye.
Yaani mwanaume anaambia mwanaume mwenzake atamtengenezea maisha.
Yeah, kwa hiyo akatoka kule ndo akaja kukaa huku.
Okay, kwenye swala la ugonjwa huu najua utasema ni mumeo tu, lakini una hakika 100% ni yeye ndio alikuambukiza?
100%.
Hebu nithibitishie.
Nathibitisha kwamba wakati mimi nakutana naye kimahusiano,
Tizama kwanza hichi kipimo chako.
kimetoka kama kilivyotoka siku ile. Au
Tizama, rudishia.
wakati mimi nakutana naye, kwanza nilikutana naye wakati mimi bado nasoma chuo.
So, chuo ulisomea nini?
Wakati nasoma chuo nilikuwa nasoma accounting and finance. That time nakutana naye nilikuwa nasoma accounting and finance.
Ugonjwa ulipogundua wewe ni mgonjwa,
Nilimpigia simu yeye direct.
ulimpigia direct simu?
Nilimpigia simu yeye direct. Hapo nilikuwa hospitali, ni baada ya kuwa nimeanza kuumwa.
Ulikuwa hasa kinachokusumbua ni nini?
Nilikuwa nasikia maumivu ya mgongo na tumbo.
Mgongo na tumbo.
Nilikuwa nasikia maumivu ya mgongo na tumbo. Nilikuwa nasikia maumivu ya mgongo na tumbo, sasa naenda hospitali napima, hamna ugonjwa. Siku moja nikaenda hospitali, tena nilikuwa nakaa kuchanika kwa kakaangu. Nikaenda hospitali, madam mmoja akasema hivi,
Umeshakuwa mke wa mtu unakaa kwa kaka yako. Wakati hapo ni mke wa mtu unakaa kwa kaka yako.
Hapo sasa bado tuko kwenye mahusiano. Sababu ya mimi kuingia kwenye ndoa haraka hata sijamaliza chuo ilikuwa ni hii hapa. Kwa sababu nilivyomwambia tu, nilivyompigia simu direct baada ya kutoka kwa daktari. Nikamwambia, nilimpigia simu direct, sijamsalimia nini, unaumwa ugonjwa gani? Habari, nilimwambia uko wapi? Kazini. Naomba uniambie direct, unaumwa ugonjwa gani? Akaniambia tu HIV. Sasa nikaishiwa pause.
Kwa nini haukuanza kupima naye kabla ya kuanza mahusiano?
Kwa hiyo vitu vingi sana vinastop. That is a mistake. Hiyo ni mistake ambayo mimi nilifanyaje? Nilifanya na ninai accept sana. Kwa sababu nilikaa almost, nilikutana naye ilikuwa 2010 na ilikuwa elfu 2016 nilikutana naye ofisini, nilikuwa nimeenda kwa ajili ya field ofisini TRA. Yaani pale ofisini nilikuwa nakutana na watu wengi, lakini mpaka naondoka na maliza field sijakutana na mtu yoyote wala kumkubali yoyote. Mpaka narudi nikaja nikamshirikisha hadi mama. Nikamwambia mama yangu mdogo. Nikamwambia mama mdogo, mimi naenda kazini pale field, lakini sina amani kabisa. Kila mtu ananifuata, kwani mimi nikoje? Una shida gani? Hebu niambie. Akaniambia fuata kilichokupeleka. Mpaka naondoka. Yeye ndo akaendelea kuwa ananifuatilia, akaja hadi chuoni, yani hivyo akawa yuko busy, akawa yuko anaonyesha kwamba huyu ni mtu. Nikaja tena nikamshirikisha mtu
Kosa ulilofanya ni kutopima
kupima kabla
kabla, ndio kosa ambalo ukikaa unaweza ukalijutia hili ni kosa.
kabisa.
Nini utajifunza baada ya kuwa tumemaliza hiyo kitu?
Ni kuendelea kujitunza na kutokumwamini mtu yeyote.
Utamwamini jini, utamwamini malaika?
Hapana, kwa maana hata ikija ikitokea, yes, hata ikija ikitokea, huwezi kuanza mahusiano ukaingia kabisa deep ukakutana na
Bado ni mdogo, unaweza ukatokea umepata mtu mkipima kabla mkaoana, alafu baada ya muda gani mtapima tena ili kuhakikisha afya yenu iko sawa?
miezi 3.
Miezi 3. Kuna hakika miezi 3 utakuwa kila miezi 3 mtakuwa mnapima au baada ya miezi 3 tu?
Hapana, ni miezi wote I know ni kwamba ni ukishapima mara ya kwanza, baada ya miezi 3 unarudia tena. Hiyo sijui.
Baada ya hapo
Hiyo unakuwa unacheki tu afya kama mwanzoni ulivyokuwa tunafanya.
uelewa wako na elimu uliokuwa nayo, HIV inasababishwa nini na nini?
Vitu vingi sana.
Cha kwanza.
Kushare labda vitu vya ncha kali,
Cha pili,
miswaki, sometimes vitanda saluni, vitanda vile vya chuma.
kwa nini ukuwa na mashaka na kazi yako ya saluni wakati unaamini hiyo ni moja ya changamoto?
Wakati mimi nafanya saluni, nilikuwepo tayari nishaanza mahusiano na Baba Naisa. Nimeanza saluni nikiwa naishi nyumbani kwa Baba Naisa.
Ulikuwa na mwanaume mwingine? Ulikuwa na mwanaume mwingine?
Hapana. Baba Naisa amenikuta nikiwa sina mahusiano yoyote. Mahusiano yangu ya kwanza na ya mwisho kabla ya Baba Naisa ni kijana alikuwa anaitwa Isaac. 2013.
Huoni kama ni historia yako ya kutokuwa na kupima kama wewe wa kwanza kupima naye kabla ya huyu ambaye unaona ni adui zaidi kwako?
Tukaenda naye. Ya hivyo.
Kwa hiyo kosa si la mtu mwingine, huenda ni kosa ni la kwako, au kwa sababu huyu tu ulimfumania nayo changamoto. Pole sana.
Sidhani sikuwa nayo. Ila namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Na sipendi sometimes kujielezea kuhusiana na nilichokipitia.
Ni kujifunza, lakini changamoto inawezekana ikawa kwenye mambo matatu: kwenye jambo la hela, jambo la uelewa.
Alivyozidi kupata hela, alivyokuwa pale kazini, nafikiri sio alipandisha cheo. Nilikuja kujua later kabisa muda umeenda. Na zile usafiri mara kwa mara, alikuwa anaingiza hela almost hela nyingi sana per day. Akaja akabadilika, akalala nyumbani. Hata kama ujishushie umsalimie, umwangalie chochote.
Kuna kitu kimoja nimekinote kwako, umesema kutokuwa makini ni moja ya sababu ya yeye kwenda nje ya utaratibu au kutoridhika kwa baadhi ya vitu kwako wewe, kwake yeye, si ndio? Hicho ni kimoja ambao ni moja ya sababu, si ndio? Lakini kwa mimi sababu kubwa naona ni wewe kutokuwa makini, kutokana na jinsi ninavyokusikia na unavyoongea. Umakini wako sidhani kama ni madhubuti, umakini wako haukuwa madhubuti. Sasa tunakuombea awamu ya pili, jaribu kuwa mtulivu kidogo ili uepuke changamoto na gharama na nini na kulia pasipokuwa na sababu yote ya msingi. Umenifahamu? Mimi naitwa nani baada ya miezi 3. Lakini dawa ni mara moja asubuhi, mahusiano yasiwepo na vinywaji visiwepo,
Vinywaji vya aina gani?
pombe, chemical hizi, alcohol isiwepo.
Kwa muda miezi 3. Baada ya hapo unaweza
Kwa maana ratiba ya dawa inabadilika.
inabadilika.
Inakuwa ile dawa nayokunywa saa 9 yote.
Ni asubuhi tu, haunywi tena, unakunywa asubuhi tu, saa 1 asubuhi, saa 12 maji, saa 1 cha minti, 49 saa 2, 45 saa 3, hadi kesho tena, kesho tena hivyo hivyo
Kwa kuanzia hapa tarehe ya leo mpaka miezi 3 mbele.
mpaka miezi 3. Mimi na wewe ndo tuwasiliane. Kama kuna swali ambalo unaona ili Msigwa anaweza akalijibu, unaweza ukanitumia audio. Msigwa, kuna swali 1 2 3, naomba ufafanuzi, naweza nikakupa ufafanuzi.
Kwa hiyo subiri kwanza. Kwa hiyo hapa majibu yangu ndio yako sawa kabisa, hamna tena shida yoyote.
Sasa umesema umetoka chuo, basi hata chuo, una elimu ya chuo, hata majibu yako huwezi kuyajua jamani.
Kuna vitu ni vigumu daktari, yaani kuna vitu ni vigumu hata kama ukimwambia mtu kwamba naenda kuna dawa imepatikana, dawa ya HIV, anakuona kama wewe utakuwa umechanganyikiwa.
Mimi naitwa Msigwa kwanza, alafu si kila mtu na uelewa wake. Kama hivyo uelewa wako uko hivyo, lakini sasa unasema umesoma chuo, mpaka chuo, yani uelewa wa chuo bado huelewi kitu. Si changamoto hiyo jamani? Kwa nini unapoteza muda mwingi kwenda chuo kikuu kama akili ndio hizo? Kizungu unafahamu au kizungu ukifahamu?
Asante. Asante sana.
Jitahidi ufanye uchunguzi wa afya yako. Lakini hii ni historia. Ukisoma historia ya Tanganyika sana haiko hivyo. Watanzania wengi hawana tabia ya kuchunguza mambo. Tokea enzi za Mwalimu Nyerere, ukisoma Watanzania ndivyo tulivyo, utaona aliyosoma ukimsikiliza na asiyosoma ngoma draw. Ndio maana nchi yetu inaongoza kwa maneno sana kuliko vitendo. Unaweza kumsikiliza mtu akaa chuo kikuu, ukimsikiliza wewe ndio unaona aibu kumsikiliza. Kwa hiyo ni Tanzania iko hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kupata nafasi pale kwenye shughuli yako ya ofisi, unakaa hata saa moja unajaribu kupitia pitia, ili mradi hakuna kitu kibaya kama kutojua safari ya afya yako ikoje. Hakuna kitu kibaya kama kutochunguza kwa kina kila jambo unataka kulifanya. Kama hutochunguza kwa kina, itafikia sehemu kila mtu unamuona hafai. Ona si nyota imechafuka, ndio utakimbilia huko, utaenda kuambia wakuombee au kufanyie dua sasa. Lakini ni umakini kuwa mdogo. Huu ni mtazamo wangu, lakini
Ni shida nakuelewa. Kuhusiana na swala la mama
mimi hesabu zangu zinaniambia tarehe 27 nitakuwa Kigoma, nitasafiri kwenda Kigoma tarehe 27 mwezi wa
27 11,
zinategemea aidha msafirishie au anipigie.
pigie upate
Lakini sasa huwa kuna wakati nakuwa niko kwenye tafiti zangu nakuwa siko na simu. Kuna wakati nakuwa mjini nakuwa niko na simu. Kwa hiyo kama ananikosa leo anaweza kavumilia kesho au jioni, kwa sababu ya eneo napo kwenda inachukua nini.
na gharama za dawa yake.
Ni vizuri akanipigia nikamsikiliza vizuri. Na umesema ni pale umesema ni pale wapi?
Akuelezee mwenyewe.
Umesema Mji Mwema, si Mji Mwema.
Mji Mwema game.
Ni vizuri anipigie simu nimsikilize, au nimueleze mimi niko sehemu fulani, anaweza akaja tukakaa pale tukapiga soga, alafu nikamweleza.
Ukamweleza.
Nafikiri hiyo itakuwa jambo zuri zaidi.
Sawa, ni vizuri pia ukamuona, sababu ana vitu vingi. Mi naweza nikawa najua ni madonda ya tumbo, lakini muda mwingine mgongo, mkono, muda mwingine una paralyze.
Kumbe ana
Sasa hivi anatokatoka vidudedude kama vidotidoti vyenye rangi kama nyeupe nyeupe, Ngozi, yaani mpaka wakawa wanampima sukari, lakini wakimpima sukari wanasema sukari yake iko sawa.
Kilo zake ziko kilo ngapi? Ana kilo ngapi?
Alikuwa na kilo nyingi ila akafanyaga mazoezi akapungua. Alikuwa na kilo nyingi sana, lakini sidhani kama hata zilikuwa zinafika 100. Inawezekana alifika 100 pia.
Haina neno, yeye anipigie tu.
Basi nitakutumia namba yako.
Anipigia. Hamna neno. Asante sana.
Haya, Mungu akubariki sana.
Okay, good.
Leo ni tarehe yangu ya kliniki, kwa hiyo narudi kule kliniki. Na kuhusiana na dawa za hospitali,
Miezi nusu ni wewe kitu miezi.
ati ni mimi? Hapana, nauliza kwa sababu kama hizi hapa tayari majibu yashakuwa hivi, kama naweza kustopisha nikamalizia hizi hapo dawa, hizi dawa ambazo naenda kuzimeza kwa muda wa miezi 3.
Mi sizungumzii kitu ambacho kwanza sikiamini. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikiamini. Siwezi kumshauri mtu kitu ambacho sikiamini. Kwa hiyo mwenyewe tumia akili yako ya chuo kikuu utizame kufaa au haikufai. Na ulishaweka alama
Alama
ya kidole gumba huko.
wamna sasa hivi kuchukua dawa bila saini.
Ndio.